Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni hatua gani unapaswa kuzipitia wakati wa kufanya mixing ya beat au mixing ya vocal. Leo nitakwenda kukuonesha hatua kwa hatua ni jinsi gani ya kufanya mixing pamoja na plugin zinazotumika katika kila hatua ya kufanya mixing. Kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa na upload video mpya. Katika video iliyopita tulizungumzia kuhusu pre-mixing pamoja na mixing halisi. Hizi ni hatua mbili muhimu ambazo unapaswa kuzipitia wakati wa kufanya mixing. Hatua nitakazozitaja hapa ni vizuri kuzifuata wakati wa mixing halisi, japokuwa hatua hizi unaweza kuzifuata katika hatua yoyote ile ya mixing. Tukianza na hatua ya kwanza katika mixing ni leveling ya sauti. Hii ni moja kati ya hatua za mwanzo kabisa za kufanya mixing. Katika hatua hii unatakiwa kuhakikisha una balance sauti ya kila kitu ambacho umekipiga. Ukubwa au udogo wa sauti utategemeana na umuhimu wa chombo husika pamoja na matumizi yake. Kwa hiyo kuna vitu vitatakiwa kusikika na sauti ndogo, lakini pia kuna vitu vitatakiwa kusikika na sauti kubwa. Kuna mbinu mbalimbali ambazo huwa zinatumika ili kupata balance nzuri katika biti au katika vocal. Moja kati ya mbinu maarufu ni pamoja na kupunguza sauti ya vitu vyote na kisha unaanza kuongeza sauti ya kimoja kimoja kulingana na umuhimu wa kitu husika. Lakini pia kuna watu huwa wanatumia pink noise ili kuweza kupata balance nzuri ya beat. Hii mbinu ya kutumia pink noise ni mbinu ambayo haijathibitishwa na wataalam, lakini wengi huwa inawasaidia kuweza kupata balance nzuri katika audio. Hatua ya pili katika mixing ni panning. Katika hatua hii lengo ni kuhakikisha baadhi ya vitu visikike kushoto, vingine kulia na vingine visikike katikati. Mara nyingi vitu vyenye umuhimu zaidi katika audio wengi hupendelea kuviweka katikati ili kuweza kutunza foundation nzima ya mziki. Vitu kama kick na snare wengi hupenda kuviweka katikati kwa sababu kick na snare mara nyingi huwa vinabeba idea nzima ya wimbo. Hatua ya tatu katika mixing ni separation na definition. Katika hatua hii ndiyo sehemu ambayo unaweza ukafanya maamuzi ni kitu gani kiwe mono na kitu gani kiwe stereo. Lakini tunapozungumzia definition, maana yake tunazungumzia kwamba kama ni gitaa basi sound kama gitaa, kama ni piano basi sound kama piano. Unaweka effect ambazo zinaweza kuboresha kitu husika kulingana na nature yake. Mfano mzuri wa definition ni pale unapoamua kuweka reverb kwenye piano ambayo ni kavu, kwa sababu tunajua wote unapopiga piano kunakuwa kuna reverb fulani inasikika. Hivyo basi ukiweka reverb kwenye piano ambayo ni kavu inasaidia kuifanya ile piano ilete uhalisia kidogo. Kwa hiyo reverb pale imetumika kama kitu ambacho kinaipa uhalisia ile piano. Lakini pia kuna definition ya mix nzima. Hapa ni lazima ujue unataka mix ya aina gani kulingana na mudi ya wimbo. Kama wimbo wako ni wa huzuni, basi uweke effect ambazo zitaweza kudefine huzuni kwenye wimbo wako, na kama wimbo ni wa kupaniki, basi lazima uadi vitu ambavyo vinaweza vikadefine hali ya kupaniki kwenye wimbo. Na kama ni wimbo wa maombolezo, basi lazima uadi effect ambazo zitadefine hali ya maombolezo kwenye wimbo wako. Effect zinazotumika hapa ni kama EQ, filters, dynamic effects kama compressor, gate na expander, pamoja na modulation effect kama distortion, driver pamoja na analog emulation. Hatua ya mwisho ni ku create space katika mix. Ili mziki wako uwe na uhalisia, ni lazima utengeneze mazingira ya uhalisia yanayopatikana katika maisha ya kawaida, kwa sababu hata watu watakaosikiliza watasikiliza katika mazingira ya kawaida. Ninachotaka kumaanisha hapa ni kwamba mziki ni performance, na moja kati ya sifa za performance ni kwamba lazima iwe ina eneo maalum ambapo imefanyika.
Hivyo basi, ili kuweza kuadi uhalisia katika mziki wako ni lazima uadi eneo. Inaweza ikawa ni club, inaweza ikawa ni katika ukumbi, inaweza ikawa katika uwanja. Lazima uadi effect ambazo zitaweza kueleza mazingira ya huo wimbo. Effects zinazotumika sana ni reverb pamoja na delay. Ni jinsi tu utakavyocheza na setting zake ili kuweza kuleta uhalisia katika audio yako. Basi hizo ndio hatua nne muhimu ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo. Naomba nikukumbushe kwamba haya ni maoni yangu mimi binafsi, lakini pia kila mtu ana njia yake ambayo anafanya mixing. So unaweza ukachukua mawazo haya ukajumlisha na mawazo yako mengine uka create formula yako ya kufanya mixing. Lakini pia hatua nilizozitaja hapa unaweza ukazifanya kwa wakati mmoja, yani unaweza uka add space, wakati huo huo unaweza uka create definition, wakati huo unaweza ukapan. Ni wewe mwenyewe kitu gani kinakufanya uwe comfortable kufanya. Lakini pia kama utakuwa na maswali au maoni au na chochote cha kutushauri, usisahau kuacha komenti yako hapo chini ili tuweze kubadilishana mawazo. Pia unaweza kutufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Aroncademy, na nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna upload video mpya. Thanks for watching. See you.